Tumeanza vizuri, matangazo yameanza kuruka vizuri na bahati nzuri wadau wetu ambao ni warushaji wa matangazo wa vituo vya television wameyapokea vizuri. Na kwa upande wa television Star TV na TBC wameyapokea vizuri, kulikuwa hakuna matatizo. Kulikuwa na shida kidogo ya kiufundi kwa baadhi ya vituo ambapo baadaye walikuja kurekebisha na tayari nao wameweza kuzipata signal, na naamini kwa kesho kila mmoja mdau ataweza kuyapata matangazo, yataendelea vizuri kurusha.
Umezungumza kwamba kuna wengine wamepata matangazo vizuri, lakini kuna wengine wana changamoto. Kwa ujumla wake sasa, baada ya siku ya kwanza kupokea hayo mafanikio na labda pia malalamiko kwa upande mmoja ama mwingine, mnajipanga vipi kuhakikisha ya kwamba matangazo haya yanaendelea kuwa bora zaidi katika siku zijazo?
Tunatumia satellite kurusha matangazo, tuna flyaway hapa inarusha, na frequency za signal ya matangazo yetu yanapatikana bure. Kwa hiyo tatizo linakuwa kwa mpokeaji, ile downlink ambayo inakuwa imefungwa, labda inaweza antena yake kama tulivyoeleza katika vikao vya mwanzoni kwamba lazima iwe na ukubwa fulani ambao ulikuwa unakidhi kuweza kupokea matangazo haya, jambo ambalo wengi wamekidhi viwango hivyo. Lakini pia kunakuwa na changamoto mbalimbali, kwa mfano labda settings za antena kule unakopata, na hili limeshapata ufumbuzi wake. Lakini kwa upande wa kuyatoa hapa bungeni kwenda huko, sisi tuko vizuri, hakuna matatizo yoyote, na signal ziko safi kabisa. Na ubora huu tunataka kuhakikisha kwamba hata kama mvua zinanyesha.
Huu ni mkutano wa bunge la bajeti ambapo watu wengi sana wanapenda kufuatilia majadiliano na vitu kama hivyo, lakini bunge mmeanza kipindi cha maswali na majibu ndicho ambacho kitakuwa live na vingine vitakuwa vikirekodiwa. Hamjafikiria labda kabla ya bunge hili la bajeti halijaisha, ili hata angalau muonyeshe baadhi ya majadiliano ambayo watu wanaamini kwamba yana umuhimu na wanataka kuona, wakati mwingine labda wabunge wakitaka kutoa shilingi?
Kwanza ieleweke kwamba majadiliano yote yatarushwa, isipokuwa ni muda gani. Ni kwamba hakuna kitu ambacho hakitarushwa na studio zetu. Itarushwa, isipokuwa ni kwamba ni muda gani, kwa sababu pamoja na kwamba maswali na majibu itaenda live, lakini tutaweka utaratibu kwamba majadiliano haya au shughuli zingine ziweze kutafutiwa muda mwingine. Kwa mfano, baada ya kipindi cha maswali na majibu kuisha, kutakuwa na vipindi. Kwa mfano, tunataka kujua kipindi kinazungumzia mjue mbunge wako. Hawawezi kujua mbunge shughuli zake jimboni ni shughuli gani, lakini pia waangalie kamati za bunge zinafanya shughuli gani. Shughuli zote kabla hazijafika bungeni zinaanzia kwenye kamati.
Owen, watu wa Tanzania wamekuwa wakijiuliza tangu mlivyosema kwamba mtakuwa na studio za bunge. Sasa mtu anasema kuna studio, lakini haya matangazo kama nikiwa nayataka tu muda wowote mimi nayapata kupitia wapi? Kwa sababu sasa hivi labda kuna decoders, watu wana decoder mbalimbali ambazo pia kuna channels humo ndani, lakini hili la bunge watu bado hawajaelewa. Hebu tupe ufafanuzi kwenye hili.
Kwa kwanza tumeanza na feed maalum, ambayo hii feed maalum ili aweze kuiangalia kwa maana ya mlaji lazima apitie kwenye vituo vya televisheni vilivyopo, na ni hii itategemea kituo hicho kama kimeyapokea na kimeyarusha. Kwa hiyo sisi tunayapeleka hewani, kituo cha television kinayapokea, kinayaingiza kwenye utaratibu wake wa kurusha. Kwa hiyo Mtanzania ili kuyapata lazima Azam kama hivi mkiyapokea, mkia air ndo ataweza kuyaona. Lakini hatujawa kabisa na ile channel dedicated ambayo inakuwa inapatikana kwenye vingamuzi kama utaratibu ule ambao labda Azam, Star na kadhalika. Lakini tunaelekea huko kwamba baada ya